Kwa sababu kuna kitu chaitwa almuakhadhatu bilazm. Ndio ukaambiwa hata kwenye moyo wako dhamiria mazuri, Mwenyezi Mungu aweza akakuadhibu kwa ile dhamira na hujafanya. Tusikisahau kile kisa kilichoko kwenye Suratul Qalam, inna balawnahum kama balawna ashabal janna idh aqsamu la yasrimunnaha musbihina wala yastathnuna fatafa alaiha taifun min rabbika wa hum naimuna faasbahat kasarimi fatanadaw musbihina an ighdu ala harthikum in kuntum sarimina fantalaqu wa hum yatakhafatuna, nenda mpaka falamma raauha qalu inna ladhalluna, mpaka mbele. Hawa vijana hawa Mwenyezi Mungu aliwaadhibu wakakosa mavuno ya shamba lao, wakati walikuwa walichokifanya wao ni dhamira mbaya tu waliotia ndani ya nyoyo zao. Yani walidhamiria. Baba yao alikuwa na kanuni, siku ya mavuno maskini nyote njooni, watasaidiwa, huyu atapewa chakula kiasi hichi, huyu. Baba alipokufa, vijana wakaona tuko wengi hivi, tuwasaidie hao maskini, sisi tutakula nini? Kama ilivyo leo, wazazi wakianzisha kitu kizuri, tarajia sana sana, haswa sisi wa leo, tukishashika sisi yale majukumu, kila kitu tutaharibu. Tarajia sana. Wazazi walikuwa wameweka ardhi ijengwe msikiti au wametoa nyumba ile itasaidia mashruu fulani, itasaidia nyumba ya mayatima, pesa za pale zikasaidia maskini fulani. Subiri siku watoto washike majukumu, hatuwezi tena, pesa yote ile isaidie kule, sisi tutakula nini? Hiyo yabadilishwa, sisi ndio wenye haja sasa. Kwa nini hamuendi katika mwenendo ule ule mzuri wa wazazi wenu? Wazazi wenu wameanzisha mwenendo mzuri, na ndio ukaona siku hizi hata sisi wenyewe watu waona akifa baba, baraka nyingi katika nyumba anazofanya nini? Huondoka. Iko sehemu mimi naifahamu, alipokufa baba mbuzi zikafa moja moja mpaka zikaisha. Watu walikuwa na mimbuzi, walikuwa na mimali na nini. Alipoondoka mzee na baraka nazo zikaanza kufutika, pap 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 pap, hizo zikamalizika, mpaka washangaa, kwani hawa walikuwa wakiishi kwa sababu ya huyu? Lakini ukifuatilia ni kwamba walikuwa ni watu ambao wana baraka zao, ni watu wameweka mienendo mizuri, wakisaidia wakinini. Hata ukiwapitia wenye kuvua leo, wavuvi baharini, walalamika, samaki wa wapi, samaki wachache. Kumbe ukichunguza wale wetu wa zamani, wazee wetu walikuwa hata wakimaliza kuvua pia kuna mafungu pale kwanza, kuna watu waenda wakapewa wakasaidiwa. Walipokuja watoto wakaona nimsaidie yule, ni yule nimpe samaki watano, yule nimpe samaki, mimi ndauza nini, ndakula nini? Hakupatikani tena kheri. Yaani ule mwenendo mzuri ukiubadilisha, tarajia pia mambo yako yatabadilika. Hiyo ndiyo maana ya inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bianfusihim. Mwenendo mzuri uendelezwe. Hawa wamempata mzazi wao ameweka mwenendo mzuri wa kuwasaidia maskini, kuwasaidia wenye haja. Wao wakaona kuwasaidia wale itatupunguzia sisi. Wakaketi kikao, wakapanga kwamba leo hakuna maskini atakayepata, alla yadkhulannaha alyawma alaikum miskin, hatumpi mtu, sisi tuna familia zetu, sisi tuhitajia zaidi, kila mtu aende kivyake. Wakarauka alfajiri, waenda kuyafanya hayo walioyapanga, waenda katika hiyo mipango yao walioidhamiria. Mwenyezi Mungu akawapatiliza kwa zile zile azma zao kabla wafanye, hawajafika kuyafanya. Fatafa alaiha taifun min rabbika wa hum naimun, shamba likazungukiwa na kilolizungukia kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Fa asbahat kasarim, likapambaukiwa kama sehemu iliyoteketea. Wao wenyewe akifika wakawa waamini shamba lao ndio hilo. Ndio hiyo maana ya almuakhadhatu Bil azm, ukapatilizwa kabla ufanye.